Na judge kila mwaka Miss IFM. So it's a privilege and honor, and then still ngoja tukiingia ndani tuone wana kitu gani cha kutu offer kwa siku ya leo.
Inakupa experience ya kuandaa misi fulani hivi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ama nje?
Nilitakiwa niandae mwaka huu, siwezi kusema Miss wapi, but then na vitu vingi na ratiba nyingi na kazi nyingi, so nika pause, nikabidi ni postpone, nimwache mtu mwingine afanye. So perhaps next year, sina uhakika kutokana na ratiba zangu.
Licha ya kuwa judge pia ni msanii, wakiomba uwaimbie utaimba?
No. Mi ni msanii, ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara mitindo, ni balozi wa kampuni mbalimbali na vitu vingi sana. Lakini kila ninavyochukua kazi inategemea kwa siku hii ya leo, kwa usiku huu wa leo, mimi ni judge and that's it.
Umekuja hapa leo kama jaji vile vile, pengine ni kitu gani ambacho unakiepuka katika kufanya maamuzi yako siku ya leo?
Kizuri huwa kinaonekana. Na kwenye urembo sio tu mrembo kwa muonekano, ni mrembo pia kwenye akili. Yeah. So tunaangalia beauty with brain.
Unajisikiaje kuona leo Mobetto Styles Boutique wanadhamini mashindano makubwa kama haya?
Mobetto Styles imekuwa inadhamini Miss IFM for almost 3 years now. Kwa hiyo ninashukuru tu yani kwamba kila mwaka wanathamini mchango wangu katika haya mashindano.
Kitu gani ambacho wanafanyia washindi kama Mobetto Styles?
Mshindi huwa anapata offer ya nguo ya kuvaa tuseme yes. Na pia nguo zao za opening dance zimetoka kwangu, beachwear pia zimetoka kwangu.
Hamisa, ulishiriki Miss Dar Ocean mwaka 2011 na kushika nafasi ya Yes.
Miss Dar Indian Ocean. Yeah.
Ulishiriki na kushika nafasi ya pili. So kitu gani ambacho ume experience kuwa kama jaji this time?
Yeah. I think the challenge ni zile zile. Unajua kila mrembo ni mzuri na kila mrembo anastahili, lakini anatakiwa apatikane mmoja ambaye ana hold lile taji. Kwa hiyo, yeah, so that's all. Yeah.
Kadinda ndo mtu ambaye anakustylish?
Hapana, mimi I'm dressed by my own brand, Mobetto Styles, na pia nimeshona na kutengeneza hii nguo mwenyewe. Yes. Yeah. Nashukuru sana na usiku mwema.